Gani kuweza kumaliza umasikini na sio kupunguza. Ndugu wanaonisikiliza walio ndani na nje ya nchi, nimesema leo nitaangalia mambo mawili kwa kifupi kwa faida ya muda, manake muda sio rafiki sana kwangu. La kwanza, mfumo wetu wa elimu. Ndugu zangu vijana na wengine, kama taifa linaona elimu ni gharama, litakumbatia ujinga. Na Chama cha Mapinduzi kwa makusudi kabisa limeshindwa kuona elimu kama msingi wa kuondoa umasikini wa watu wetu. Tumekuwa na mfumo wa elimu wa kibaguzi, mfumo wa elimu usiowaandaa vijana wetu kuwa mashine za uzalishaji katika nchi yetu. Tumekuwa na mfumo wa elimu unaodharauliwa na hata majirani zetu. Tunatambua juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali kwa kisingizio wanataka kubadilisha mifumo yetu ya elimu ikiwemo mitaala. Lakini kuna jambo moja la msingi ambalo tumekuwa Chadema tunalisisitiza na leo nalisisitiza, ili pengine walio na mamlaka wataelewa, wasipokuwa na akili wanaweza wasielewe. Ndugu zangu, katika dunia ya leo, katika dunia ya utandawazi, elimu yetu tunayofundisha watoto wetu inapaswa kuwa elimu inayoweza kuwashindanisha vijana wetu, watoto wetu na mataifa mengine yote ya Ulaya. Huhitaji kwenda Marekani kushindana na Marekani. Unaweza ukashindana na Marekani kwenye simu yako ya mkononi bila kwenda Marekani, ukiwa kijijini. Kwa hiyo elimu tunayowapa vijana wetu leo lazima iwe elimu inayowatayarisha kushindana na soko la ajira na kubadilika kwa teknolojia na sayansi duniani. Bado mpaka leo tunafundishana elimu ya kizamani isiyozingatia mabadiliko ya teknolojia na sayansi katika dunia ya leo. Ndugu zangu, natambua kama chama tunatambua sana kwamba Kiswahili ni lugha yetu ya taifa na tunaheshimu hilo. Wala Watanzania hatujawahi kupungukiwa kwa kutokuzungumza Kiswahili. Kiswahili ni lugha yetu na tutaienzi. Lakini Tanzania sio kisiwa. Lazima tukubaliane. Kama Tanzania tunataka kushindana na mataifa duniani, kwa sababu sisi sio kisiwa, ni lazima liwe taifa ambalo linatambua na kuheshimu lugha za kimataifa, na lugha hizi ziwatayarishe vijana wetu kuwa washindani katika soko la ajira la kimataifa. Tanzania leo watoto wetu tunawafundisha Kiswahili. Mifumo yetu ya elimu ya msingi ni ya Kiswahili. Hadi tunafika sekondari ndio tunaanza kujaribu kufundisha Kiingereza. Matokeo yake watoto wetu wengi wanaosoma katika shule za kata ni wale watoto wa watu ambao kipato chao ni cha chini. Hii ni bahati mbaya sana kwamba wale wanaosimamia mifumo yetu ya elimu, kuanzia rais wa nchi na familia yake yote, makamu wa rais wa nchi na familia yake yote, waziri mkuu na familia yake yote, mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jaji mkuu, majaji wote wa mahakama kuu, makatibu wakuu wote Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge, wakurugenzi, makamanda wa polisi, watumishi wote wa umma wenye vyeo na mamlaka ya maisha yetu hawafundishi watoto wao Kiswahili kwenye shule za kata. Sasa hawa wanaotudanganya Watanzania kwamba tupeleke watoto wetu kusoma Kiswahili kwenye shule za kata, hawa ndio wanasomesha watoto wao kwenye shule za kizungu, shule za binafsi ambazo zina gharama kubwa kwa wananchi wa kawaida. Wanafundisha watoto wao kwenye shule zinazoitwa English medium. Matokeo yake hawa watoto wanapopata misingi mizuri ya elimu kwenye shule hizi ikiwemo Kiingereza, wanaweza kutoa ushindani kwa watoto wa Kenya, watoto wa Uganda, watoto wa Zimbabwe, watoto wa South Africa, watoto wa mataifa mengine. Sio tu kwenye soko la ajira, hata katika biashara ya mawasiliano ambayo ndio biashara ya leo. Matokeo yake, ajira katika nchi leo, nenda kwenye makampuni yote ya umma au mashirika ya umma au mashirika binafsi, nenda Vodacom, hutaajiriwa Vodacom kama hujui Kiingereza. Hutaajiriwa Tigo kama hujui Kiingereza. Hutaajiriwa Airtel kama hujui Kiingereza. Hutaajiriwa benki kama hujui Kiingereza. Kwa sababu watoto wakubwa wamepata fursa ya kusomeshwa shule zinazofundisha Kiingereza, ndio hao wanaopata ajira, na familia za wenye uwezo wanaendelea kuwa na uwezo. Wale watoto wetu wa makapuku wanaendelea kusota mtaani, wanamaliza chuo kikuu wako kwenye biashara ya daladala, wanamaliza chuo kikuu wako kwenye biashara ya ubangaizaji. Tunajenga taifa lenye watu wenye tabaka. Vijana wetu tunataka mpate elimu itakayofanya jeuri sio kwenye mipaka ya Tanzania, muweze kushindana na Kenya, muweze kushindana na Uganda, muweze kushindana na South Africa, mshindane na Waingereza, Wajerumani na Wajapani. Tushindane katika biashara na mambo mbalimbali ya kimataifa, kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii ya kimataifa. Chadema tunasema nini? Tunawaomba Watanzania wote wanaoona umuhimu wa kuwafundisha watoto wetu katika lugha zote za kimataifa, hususan Kiingereza. Huko nyuma Mwalimu Nyerere alipata kusema, na Mwalimu Nyerere alikuwa mjuzi sana wa lugha ya kimataifa, ndio sababu aliheshimika sana kimataifa. Mwalimu alipata kusema Kiswahili, alisema Kiingereza ndio Kiswahili cha dunia. Leo ukiuliza ni mzazi gani anampeleka mwanawe kwenye shule ya kata kupata elimu mbovu, akipewa fursa ya kupeleka mtoto kwenye elimu bora atakataa. Chadema tunasema kila Mtanzania hana uwezo wa kumpeleka mwanawe kwenye shule za private zinazofundisha Kiingereza, lakini serikali makini lazima itambue kipaumbele katika elimu inayowapa vijana wake. Chadema tunaitaka serikali iliyoko madarakani haraka, na kama hawatafanya kazi ya kwanza, serikali ya Chadema ikiingia madarakani, tutabadilisha mitaala yote ya elimu, na miongoni mwa mabadiliko makubwa, Kiingereza kitafundishwa kwa watoto wetu wote kwenye mashule yote ya serikali, ili waweze nao kuingia katika ushindani wa soko la ajira la kimataifa. Hatuwezi kuendelea kujenga taifa la watu ambao wana matabaka ya elimu. Ukienda nchini Kenya, kuna shule za binafsi zinafundisha Kiingereza tangu chekechea. Ukienda Kenya, kuna shule za serikali zinafundisha Kiingereza tangu chekechea. Mtoto wa Kenya Aliyemaliza darasa la 7 Kenya kwenye shule binafsi na shule ya sekondari, ukiwasimamisha wanakwenda draw. Hapa Tanzania ukimtoa mtoto aliyetoka shule inayoitwa ya Academy English Medium ukamweka na mtoto aliyemaliza darasa la 7 kwenye shule ya kata ama shule ya kijiji, unaweza ukaona tofauti. Tunajenga matabaka ya watu wetu, jambo ambalo halipaswi kuendekezwa hata kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, katika wajibu aliowaagizia katibu mkuu wa chama kupanga dira yenu kwa miaka mingine mingi ijayo, swala hili nataka kwenye chama chetu liwe ni priority. Lazima tubadilishe mifumo ya elimu yetu. Watoto wetu wote wote wafundishwe lugha ambazo zinaweza kuwafanya wakawa washindani na mataifa mengine. Ndugu zangu wa Tanzania, ukienda nchi ya Dubai, kuna Wakenya Dubai zaidi ya 800,000 kwa sababu wanauzika kwenye soko la Dubai, kwa sababu wanazungumza lugha za kimataifa. Ukienda nchi ya Mauritius, vijana wa Kenya wamejaa. Ukienda Seychelles wamejaa. Ukienda South Africa, ukienda Tanzania kwenye mbuga zetu zote za wanyama, ukienda Zanzibar, mameneja wote ni wa Kenya. Zaidi ya nusu ya benki yetu mameneja ni wa Kenya, kwa sababu wenzetu hawa hawakucheza na elimu, waliwekeza katika elimu inayowapa ushindani katika jamii ya kimataifa. Kwa hiyo Chadema tunasema swala la elimu kwetu ni sera kipaumbele cha kwanza, cha pili na cha tatu. Hatutazungumza masuala ya Kiingereza pekee. Yako mambo mengi ya kubadilisha elimu yetu iweze kuandaa vijana wetu kuwa wazalishaji badala ya kuwa waajiriwa. Yote haya tutajadili kwa kina tunavyokwenda kuandaa sera yetu, kujiandaa kukamata serikali. Nawaambia nikijiamini, kwa sababu naona kila dalili chama hiki kinakwenda kuwa serikali ijayo. Naona kila dalili Watanzania wakiwa na matumaini na chama hiki. Lazima Chadema ikakidhi kiu ya Watanzania, ikatoa majawabu yote ambayo yamekuwa yanawasumbua Watanzania, tukaweze kujenga taifa la kizazi cha vijana jeuri, chemchem jeuri, sio jeuri ya ukorofi, lakini jeuri ya kujiamini, ya kuweza kutumia nguvu kazi yao, ya kuweza kutumia elimu yao, kuweza kuitransform Tanzania na kuachana na umaskini once and for all. Na wahakikishia Watanzania, Chadema tutahitaji miaka 10 kubadilisha na kuondoa umasikini kabisa. Inachukua miaka 10 kwa wataifa yenye watu wenye kufikiri kubadilisha mifumo yake kuondoa kabisa umasikini. Hayo yanawezekana, na vijana nawapa hili kama changamoto ya kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu, kama alivyozungumza makamu mwenyekiti wetu Mheshimiwa Lissu, tumefanya ziara sasa mikoa 6. Tulianza Kigoma, tukaenda Katavi, tukaenda Tabora, kisha tukaenda kanda inayoitwa Victoria, tukaanza na Kagera, Geita, leo tunahitimisha Mwanza. Ninaomba nizungumze kitu kimoja msingi sana wa sera za Chadema. Na baada ya kufanya ziara ya kina na kujifunza zaidi matatizo ya Watanzania, mimi kama mwenyekiti na wote kwenye msafara wetu, naamini tumeshawishika sasa kuliko wakati mwingine wote ulazima wa sera ya majimbo. Kwa hiyo nitazungumza hoja yangu ya mwisho kwenye kitu kinachoitwa sera ya Chadema, sera ya majimbo, sera ya maendeleo. Ndugu zangu, Nianze na tulivyo leo. Tanzania tulivyo leo, uchumi wa nchi yetu, sera za uchumi za nchi yetu zinapangwa na kusimamiwa na serikali kuu. Rasilimali zote, mali asili zetu zote, kila jambo linalohusu maisha yetu linapangwa na serikali kuu. Zamani ikiwa Dar es Salaam, sasa iko Dodoma. Watanzania wote kwa jumla wetu, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa mkoa wake, hatuna maamuzi ya mwisho, hatuna mamlaka na rasilimali zetu zozote. Mali yote ya nchi tumelundika kwa serikali kuu, na serikali kuu inatapanya mali za taifa letu. Kwa hiyo nakuta wananchi wa mikoani kote tunangojea serikali kuu iamue hatima yetu. Sera ya majimbo manake nini? Katika mfumo wa elimu leo, mfumo wa uchumi leo, tuna mfumo wa elimu, tuna mfumo wa uchumi wa kijamaa ambao tunasema serikali kuu ndio inayofanya central planning, mipango yote ya maendeleo ya nchi. Inakusanya kodi zote, inachezea, inaamua kurudisha kidogo, wanachoamua wao kurudisha. Kwa hiyo nchi hii unakuta wale watawala wana neema kuliko wananchi wa kawaida, kwa sababu wale ndio wana mamlaka na rasilimali zote za nchi hii. Ndugu zangu, tunapozungumza serikali kuu, serikali kuu unaanza na rais, baraza lake la mawaziri, makatibu wakuu wa wizara zote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa na watendaji wa kata. Hawa wote ni mifumo ya serikali kuu, hawachaguliwi na wananchi, hawa wanateuliwa, ukiacha mawaziri na waziri mkuu. Hawa ndio wanaosimamia mali yote ya nchi yetu, wanasimamia ardhi yetu yote, wanasimamia madini yetu, wanasimamia maziwa, bahari, wanasimamia misitu, mbuga za wanyama, milima na mabonde, wanasimamia mpaka sheria zinazotuua na kutufunga. Hawa ndio wamekamata nchi yetu. Kwa mataifa yanayojitambua duniani, utaratibu wa kuachia kikundi kidogo cha watawala kisimamie hatima ya mamia na mamilioni ya Tanzania wote, tuna imani sio kitu sahihi. Lazima tuwe na utaratibu wa kuweka mipango ambayo sasa usimamizi wa rasilimali na maisha ya watu utashushwa chini kwa watu wenyewe. Chadema tunasema nini? Kwa taifa lenye idadi ya watu milioni 64, kuliongoza kutoka Dodoma kwa kikundi kidogo cha watu, tunafanya makosa makubwa ya mfumo wa kiutawala. Kwa hiyo vijana wetu Bavicha, mnavyojipanga kwenda mbele, manake ninyi ndio tunawaachia vijiti. Lazima mtambue tunapoachia vijiti, mnavipokelea wapi vijiti hivi na mnavikabidhi vipi kwa kizazi kijacho. Mimi nachoweza kuambia kama mwenyekiti Mbowe ambaye nimekuwa kwenye hii struggle kwa miaka 30 iliyopita, kwa mfumo wa utawala tuliokuwa nao leo wa kurundika rasilimali zote za nchi na maamuzi yote ya nchi yetu kwa serikali kuu Dodoma au Dar es Salaam, hakika tutabaki kuwa taifa la watu maskini hata baada ya miaka 100 kutoka leo. Kwa maana yake ni nini, ndugu zangu mnaonisikiliza? Katika nchi za Afrika, nchi yenye idadi kubwa sana ya watu inaitwa Nigeria. Ina watu zaidi ya 200, milioni 200. Nchi ya pili inayofuata Ni nchi ya Ethiopia. Nchi ya tatu ni nchi ya Misri. Nchi ya nne ni Kongo, ama zamani tukiita Zaire. Nchi hizi nne ndio nchi pekee kwenye bara la Afrika zenye idadi kubwa ya watu kuliko Tanzania. Tanzania ni nchi kubwa ya ajabu. Hii ni nchi ya tano kwa idadi ya watu, tukiwa na watu milioni 64. Sasa watu milioni 64 sio watu wachache. Watu kama hawa huwezi wote ukawatawala kwa kikundi kidogo cha viongozi wanaokaa Dodoma. Nchi ni kubwa kwa watu, ni ukubwa kwa eneo. Ni lazima kuweza kufanya mgawanyo wa nchi ili kushusha madaraka chini kwa wananchi wenyewe waweze kujisimamia na kupanga maendeleo yao. Mataifa yote yenye idadi kubwa ya watu kuliko Tanzania yote yana utawala wa majimbo. Ukienda Kenya wana utawala wa majimbo. Ukienda Nigeria wana utawala wa majimbo. Ukienda Ethiopia kuna utawala wa majimbo. Ukienda Misri wana utawala wa majimbo. Na utawala wa majimbo umekusudia kugatua madaraka, kushusha chini ili wananchi wenyewe wawe na sauti na kauli katika kusimamia rasilimali zao, mipango yao ya maisha na yale yote ambayo wanapenda kuyaamua kwa ajili ya kujiendeleza na kuendeleza vizazi vyao. Katika chama chetu tumesema Tanzania inapaswa kuanza utawala wa majimbo, ambako miongoni mwa mambo ya msingi tutakuwa na majimbo 8 upande wa bara, na wenzetu wa Zanzibar wakikubali, kwa sababu nao wananchi yao watakuwa na majimbo mawili, la Pemba na Unguja. Kwenye ziara zetu hadi hatua ya sasa tunamaliza ziara katika kanda mbili, kanda ya magharibi ambayo ni Kigoma, Tabora na Katavi, na kanda ya Victoria ambayo ni Kagera, Geita na Mwanza. Ndugu zangu, ukiangalia rasilimali kwenye kanda hizi, ukaangalia idadi ya watu kwenye kanda hizi, ni kwamba tuna watu wengi na uwezo mkubwa na rasilimali kubwa ambazo zinatapanywa na serikali kuu. Ukienda kanda magharibi yenye mikoa ya Kigoma, Katavi na Kigoma, ina jumla ya wananchi milioni 7 na zaidi. Hawa watu milioni 7 hawana sauti na ziwa Tanganyika. Hawa watu milioni 7 hawana sauti na mbuga ya Katavi. Hawa watu milioni 7 hawana sauti na ardhi yao. Hawa watu milioni 7 hawana sauti hata na mawese wanaozalisha. Wote wanategemea serikali kuu. Na hata watawala wanaokwenda kule, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hawasikilizi wananchi, wanasikiliza serikali kuu. Kanda hii ina makabila mengi. Maanake kuna wengine wanasema kwamba sera za kikanda zitaleta ukabila. Hakuna cha ukabila, hiyo ni kisingizio rahisi wanachotumia CCM. Kanda hii ina Wafipa, ina Waha, ina Wanyamwezi, ina Wasukuma, ina Wabemba, ina Wamanyema, ina Wakononko na makabila mengine chungu nzima. Kwa hiyo hakuna kabila lolote utasema lina dominate kanda fulani. Hakuna kitu kama hicho. Huo ni usingizio wa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini ukija kanda ya Victoria, kanda ya Victoria ni mojawapo ya kanda kubwa kwenye nchi hii. Ina jumla ya watu milioni 9,700,000. Unajua ndugu zangu wananchi wa Tanzania, wengine wakisikia watu milioni 9 wanafikiri ni watu wachache. Hii kanda ya Victoria ina watu almost milioni 10. Huwezi ukaelewa jambo nalolizungumza kama utaelewa mataifa mengine ya Afrika yana watu kiasi gani. Niwasomee mataifa machache ambayo mnayejua na mtashangaa kuona mataifa haya na yameendelea sana Yana idadi ndogo ya watu kuliko Victoria. Kwa mfano, nchi mnayoisikia inaitwa Libya. Libya ina watu milioni 6,800,000 peke yake, watu wachache kuliko magharibi, watu wachache kuliko Victoria. Kuna nchi ya Liberia anayetoka George Weah, Rais George Weah yule mcheza mpira. Liberia ina watu milioni 5,400,000 peke yake. Kanda ya Victoria hii tulio leo ina watu milioni 10. Nchi kama Eritrea ina watu milioni 3,700,000, wachache kuliko watu wa Mwanza. Nchi ya Namibia ina watu milioni 2,600,000. Sasa fikirieni, hiyo fujo kule ni ya nini? Askari, hebu tusaidieni kidogo hiyo fujo hapo, maana wanatuvuruga kwenye mkutano sasa. Okay, tuendelee. Ndugu zangu, nachosema ni kwamba sera yetu ya majimbo inakusudia kufanya mambo kadhaa kupitia mabadiliko ya katiba. Tunapigania mabadiliko ya katiba ili pamoja na mambo mengine mengi tuweze kuanzisha utawala ambao utatokana na watu, na itakuwa ni marufuku kwenye nchi yetu kuchagua kiongozi yeyote ama kumpa uongozi mtu yeyote ambaye hajachaguliwa na wananchi. Tutafuta vyeo vya wakuu wa wilaya, tutafuta vyeo vya wakuu wa mikoa, na kama tuna magavana lazima wachaguliwe na wananchi ili wawajibike kwa wananchi na sio kuwajibika kwa rais. Kama kanda ya Victoria tunataka isimamie dhahabu yake wenyewe. Watu wa Victoria, wa Mwanza, Geita na Kagera waamue wanatakaje kulitumia ziwa lao la Victoria. Dhahabu yao wanaifanyaje? Kilimo chao wanakifanyaje? Na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa ajili ya muda nitalazimika kumaliza kwa kusema kwamba serikali kuu ya Chadema itasimamia mambo machache tu. Mambo mengine yote yatagatuliwa kwenda kwenye serikali za kanda ambazo zitachaguliwa na wananchi wenyewe. Mambo yatakayobaki kwenye serikali kuu ni masuala ya muungano, masuala ya nchi za nje, masuala ya uhamiaji na usalama wa mambo ya ndani, mambo ya fedha na sarafu, pamoja na masuala ya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Hatuwezi kuwa na waziri mmoja wa kilimo anakaa Dodoma, anasimamia pamba ya Msukuma, anasimamia mawese ya Kigoma, anasimamia migomba ya Kagera, anasimamia kahawa ya Kagera, anasimamia korosho ya Lindi na Mtwara, anasimamia tumbaku ya Tabora, anasimamia mpunga, anasimamia mboga mboga. Waziri mmoja kwenye nchi ya watu milioni 64 haiwezi kuwa na ufanisi. Tunataka kama kanda ya Ziwa iwe na serikali yake ndogo iliyochaguliwa na wananchi, yenye kuwajibika kwa wananchi, isimamie rasilimali na uzalishaji katika kanda yake ya Victoria. Tukifanya hivyo, tutaokoa rasilimali za nchi hii. Kwa mfumo wa sasa, serikali inayokaa Dodoma kazi pekee inayofanya ni kufikiria wapi kuna rasilimali ya rais tukauze. Wameuza madini, tumekaa kimya. Wameuza gesi, tumekaa kimya. Wanauza mbuga za wanyama, tunakaa kimya. Sasa wamefika kwenye bandari. Tunawaambia bandari yetu haiendi mahali kokote. Wakimaliza kuunda bandari, tukiwaachia madarakani, watatubinafsisha sisi wananchi wa Tanzania. Serikali ya CCM haina uhalali tena wa kushinda na kuongoza nchi hii. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mwanza, Ndugu zangu wa BAVICHA, Watanzania wenzangu mnaosikiliza mahali popote, vijana, sera ya majimbo itakayotoa madaraka kwa mikoa ama kwa majimbo kujisimamia, kutafuta viongozi wake wenyewe, kusimamia sera ya utawala na sera ya elimu kama sera mbili muhimu katika kuijenga kesho ya watoto wenu na watoto wa watoto wenu. Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana, nawatakia wote yaliyo mema. Wale viongozi na wanachama wetu watakao nasafiri kurudi maeneo mbalimbali, nawatakia safari njema. Mimi na viongozi wengine tutaendelea na operation katika kanda ya Serengeti. Wakati tunaendelea na Serengeti, tunaomba Nyasa na Kaskazini wajiandae. Wale wa Kaskazini na Nyasa mlioko mahali hapa, wapelekeni salamu kwamba viongozi wakimaliza Serengeti baada ya wiki mbili tatu zijazo, tutakuwa tunatinga Kaskazini na tutakuwa tunatinga Nyasa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba niwatakie heri.